Beki Mganda Joseph Ochaya anayekipiga TP Mazembe ameonya Simba kuwa wajipange kupokea kipigo kwenye mchezo wa marudiano unaopigwa leo Jumamosi pale Lubumbashi, DR Congo. Karibu ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa na taarifa hizi, basi subscribe, na baada ya hapo utakuwa tayari umeshajitengenezea mazingira ya kuweza kuzipata taarifa zote kila siku na kila wakati. Karibu sana kwenye updates. Mimi ni Johnny Martin. Sasa timu ya Simba tayari iko Lubumbashi ambapo inacheza mchezo wa marudiano kati ya wenyeji wao TP Mazembe ambao watakuwa uwanja wao wa nyumbani leo kwa ajili ya kuweza kuzisaka pointi ama kwa ajili ya kuweza kupata ushindi kwa ajili ya kuweza kusogea katika hatua ya nusu fainali. Beki Mganda Joseph Ochaya anayekipiga katika klabu hiyo ya TP Mazembe ameonya Simba kuwa wajipange kupokea kipigo kwenye mchezo wa marudiano unaopigwa leo Jumamosi mjini Lubumbashi, DR Congo. Weekend iliyopita Simba ambao walishindwa kutamba kwenye uwanja wao wa nyumbani, nazungumzia katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kulazimishwa suluhu ya bila kufungana kati yao na wageni ambao walikuwa wamekuja hapa nyumbani, naizungumzia TP Mazembe. Ochaya ambaye amesema kuwa walikuja Dar kuwasoma Simba na sasa wameshawajua, hivyo watakwenda kuwaonyesha kwenye mchezo wa marudiano unaopigwa kwenye dimba lao leo majira ya saa 10 za jioni. Anasema hivi: sina mengi ya kusema, watu wasubiri tutakachokifanya kwenye mchezo wa marudiano. Tumeshawajua Simba, hivyo hawatatusumbua kabisa, amemalizia kwa kuzungumza beki huyo Ochaya. Simba tayari iko Lubumbashi na muda mchache kutokea hivi sasa itakuwa inaingia dimbani kwa ajili ya kuweza kupambana, kuweza kuhakikisha kwamba wanasogea katika hatua nyingine ya michuano hii ya ligi ya mabingwa kwa Afrika, hatua ya nusu fainali, hatua ambayo itawafanya Simba waweze kuvuna kiasi kikubwa sana cha pesa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Lakini pia mbali na hivyo, wachezaji wa Simba wameahidiwa shilingi milioni 20 kwa kila mchezaji endapo wataibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo. Sasa je, ni Simba ama ni TP Mazembe ambaye ataibuka na ushindi? Mimi na wewe tusubirie dakika 90 za mwamuzi ndizo zitakazoamua nani ambaye anatakiwa kwenda hatua ya nusu fainali na nani ambaye anaaga mashindano leo. Baki na sisi na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na information hizi, basi subscribe. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshajitengenezea mazingira ya kuweza kuzipata. Heshima na asante kwa wote ambao wamejiunga na sisi na bado wanaendelea kutufuatilia kwenye hiki ambacho kinaendelea. Kila laheri kwa Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Wakati mwingine tena.